Sasa leo tupo na Madam Linda, na Madam Linda ni promoter ambaye ana promote wadada au mabinti warembo ambao wanakuwa wanashiriki Miss Barmaid, yani Miss ambao wanakuwa wanashiriki hawa mabinti ambao wanakuwa wanafanya kazi kwenye bar, yeye anawachukua na akishawachukua basi wanafanya mashindano ya kuangalia nani mrembo bar zote hapa Tanzania au bar zote hapa Dar es Salaam. Atatuambia anaitwa nani, ilikuwaje na wazo lake ilikuwaje mpaka sasa hivi yupo hapa na anaendelea kuwatafuta hao warembo kwenye baa. Na wewe kama kuna mrembo ambao unamwamini sana, basi comment hapo, mpe jina lake, utuambie anapatikana wapi, baa gani, basi anaweza akawa ni mshiriki mmoja wapo wa Miss Bar. Sasa hivi
Poa, mambo vipi?
safi, kwema.
Kwema.
Haya bwana, unaweza ukaeleza vitu vyote ambavyo unaendelea kupromote katika ya Miss Bar ili warembo waonekane na wenyewe.
Ndio. Shindano la Miss Bar mwaka huu liko moto zaidi. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo washiriki wajitokeze tu kwa wingi kushiriki shindano la Miss Bar 2022, 2023. Kama ile ile kauli mbiu yetu bado tunayo, sisi ni warembo, sisi ni wachapakazi. Kwa hiyo naamini wao ni wachapakazi, wao ni warembo na wajitokeze kwenye urembo pia.
Huu ni msimu wa pili eh? Mimi ambao au kwa watu ambao wanafahamu hawa, hata mimi ambaye nafahamu nimefuatilia Miss Bar, ilikuwa ni mashindano ambayo ni mazuri sana. Alipatikana Miss Bar ambaye alikuwa ni mrembo kweli, tofauti na misi wengine ambao ni wa kawaida kawaida, yaani ni mrembo amepitiliza na vigezo vyote. Aha. Sasa kwa msimu huu mshindi anakuwaje, inakuwaje? Yani vigezo vya ushiriki, yani tunataka tuvifahamu vyote vya hao warembo ambao wewe unataka kuwachagua.
Vigezo vyetu sio vigumu sana, vigezo kama vimeflow mule mule tu kwamba tunaangalia awe ni miaka 18 mpaka 25, ajue kusoma na kuandika, awe na confidence ya kuongea, muonekano mzuri. Basi tu vigezo vyetu sio vikubwa sana kwa washiriki kwa sababu tunawafahamu wasichana wanaofanya kazi baa. Kwa hiyo tukiweka vigezo vikubwa sana tutakuwa tumewanyima haki yao.
Maanisha labda vigezo hujaviweka vigumu kwa sababu labda unahisi labda mamisi au watu wanaofanya kazi baa wanakuwa hawajasoma, ipo hivyo?
Hapana, sio kwamba wanakuwa hawajasoma, wapo ambao wamesoma, lakini sisi tumeona tu tufanye hivyo tofauti kwa sababu tumeangalia pia na ajira ya baa inapatikanaje. Asilimia kubwa ya ajira ya baa, hivyo ndio vigezo vya mwajiri wa baa. Mwajiri wa baa anaajiri mtu anayejua kusoma na kuandika, mtu ambaye ana confidence, mtu anayejiamini, mwenye muonekano. Kwa hiyo na sisi tumeflow kwenye hivyo hivyo vigezo ili tuweze kuwapata. Yeah.
Msimu uliopita wa kwanza mlimpa zawadi mshiriki mshindi, akafurahi akaenjoy, naye mkamfungulia baa. Na mshindi wa sasa hivi tunategemea nini?
Kama mlivyosikia, mshindi wa sasa hivi nafikiri zawadi ni kubwa zaidi kwa sababu tayari tunaye sponsor ambaye atampatia kiwanja chenye thamani ya milioni 4, kimepimwa, kina hati na kila kitu, na mshindi wa pili na watatu pia atajipatia zawadi ya sofa set na mwingine atapata pesa cash. Lakini bado pia tunaendelea kukaribisha wadhamini mbalimbali waweze kujitokeza kudhamini shindano la Miss Bar. Kwa hiyo washiriki wa mwaka huu tunaamini watapata vitu vizuri vikubwa, lakini kwa mshindi mpaka sasa ajue kwamba washiriki wanaoingia kushindana ajue kabisa kwamba yeye ana kiwanja chake mkononi ambacho kipo tayari kinamsubiri yeye. Yeah.
Na namna ya kuwapata hawa washiriki ni unawapata vipi au watakupata vipi hao washiriki? Na hata hao ambao sasa hivi wanakusikiliza, kuna mtu labda yupo hapo anatutazama na anatusikiliza, anafanya kazi baa au labda alikuwa afanye kazi baa ameacha, lakini hana vigezo vya kuwa miss akaonekana, atakupataje au ata
Namna ya kushiriki shindano la Miss Bar, kwanza washiriki watajaza fomu, tutatangaza vituo ambavyo tutakuwa tumeweka fomu, lakini pia kwenye hizo baa huko kuna mawakala ambao watakuwa wanapita mara kwa mara, watapita Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ili kuweza kuwasajili washiriki ambao watapenda kushiriki. Wataonana na mawakala wetu kwa sababu tumeweka mawakala kila wilaya na sasa hivi, lakini kwa hichi kipindi ambacho bado hatujatangaza vituo rasmi vya kujaza fomu, wanaweza wakafika ofisi zetu Kijitonyama nyuma ya Grand Villa Hotel kwa ajili ya kupata fomu za ushiriki, au wanaweza Wakatupigia simu 0748268330, watapata maelekezo namna ya kupata fomu au namna ya kufika ofisini kwetu.
Bila pesa yoyote hiyo, yani fomu.
Hapana, fomu ni bure kabisa. Fomu ni bure za kushiriki shindano la Miss Bar.
Na malengo ya Miss Bar ni nini?
Malengo ya Miss Bar ni yale yale, tunaendelea kuflow mule mule. Ni kuiheshimisha na kuithaminisha kazi ya msichana anayefanya kazi bar, na pia hata msichana mwenyewe kujitambua na kujielewa kwamba yeye ni mrembo, yeye ni mchapakazi. Sio tu mchapakazi, ajitambue kabisa yeye ni mrembo. Na mtu unapokuwa mrembo ina maana unajiheshimu, unajithamini, unajitambua hivyo.
Kazi ya baa inadharaulika sana eh?
Najua sana tu. Inadharaulika sana, lakini kupitia shindano la Miss Bar kazi ya bar itaenda kuheshimika sana. Taratibu tunaamini tutafika, kwa sababu itafika hatua sasa naamini hata watu wa bar wataanza kuwaheshimu wafanyakazi wao, wakiamini kwamba msichana wangu muda wowote anaweza kuwa mtu yeyote. Na hata wasichana ambao tutakuwa nao tunaingia nao kambini wanapata training. Kwa hiyo akitoka akaenda kufanya kazi bar, akienda kufanya kazi bar, yule ni hot cake, ni mtu mwingine tena, anaenda kufanya kazi kama mfanyakazi, sio anaenda kufanya kazi kama maonyesho ya mmiliki wa bar. Ndio.
Una experience kubwa sana ya wadada wanaofanya kazi baa.
Ndio, nayo kubwa sana.
Ushai kufanya kazi au kupitia huko au imekugusa nini mpaka umeamua kupata hili wazo la kuwachukua wadada au warembo wa Miss Bar?
Nimewahi kuwa na biashara ya baa kwa muda wa miaka 3 na mimi nilikuwa naajiri sana wasichana. Kwa hiyo nilikuwa naona changamoto yao. Ukimwona msichana unamuona ni mzuri, ni mrembo, lakini yeye mwenyewe anaanza kujikatia tamaa yeye mwenyewe. Na hata pia nilikuwa nagombana sana na wateja wangu aki misbehave kwa msichana wangu wa kazi. Kwa hiyo from there nikahisi kwamba hawa wasichana wanatakiwa kuanzishiwa kitu ili na wenyewe wajue kwamba waijue thamani yao, hata na wale wateja wasiendelee kuwadharau vile. Kuanzia hapo ndipo wazo la Miss Bar lilikuja kichwani kwangu.
Haya, sasa hivi watu wanaokusikiliza na watazama huenda labda wengine wakacomment vibaya. Unawashauri nini labda ambao labda kuna wazazi mabinti zao wanatamani wafanye hiyo kazi kutokana labda wameshindwa kuendelea labda kimasomo na elimu, wakapata kazi nzuri zingine zaidi ambazo walikuwa na malengo nayo, lakini huwa wanatamani labda kwenda kufanya kazi baa, lakini wazazi wanakataza. Unawaambia nini sasa hivi wazazi na mabinti ambao bado wanatamani kuendelea kufanya hiyo?
Mimi naona huo ni ufinyu tu wa kifikra, kwa sababu hawataki kukubali ukweli kwamba hapa Tanzania, nafikiri hata duniani, mtu ambaye ana uhakika wa kupata pesa ya kula kila siku ni mhudumu wa baa. Mhudumu wa baa hakosi 3,000 au 5,000 kila siku pesa ya kula. Lakini kuna mfanyakazi anaamka asubuhi kaenda kazini hana hata 1,000 ya nauli. Lakini mhudumu wa baa ni mtu ambaye anapata pesa kila siku na ana uhakika wa kula, kuvaa, kunywa, yani anapata pesa kila siku, yani kuliko hata mfanyakazi mwingine wa kawaida. Ila tu ni kwa sababu anatoka kwenda kuhudumia, nafikiri ile kilevi, ile anapoenda kuhudumia ile kilevi. Kwa hiyo wanamuona kama ni mtu ambaye akienda kula anahudumia walevi, labda anaenda ameshaharibikiwa tayari. Hapana, kule anaenda kufanya kazi kama wanavyoenda kufanya kazi watu wengine.
Je, unaruhusu labda au imani yako unavyoona kwamba umesema ni kazi kama kazi nyingine, binti ambayo ni mcha Mungu mwenyewe anajiona na hanaenda kanisani labda au msikitini, anaruhusiwa labda kufanya hiyo kazi? Unamshauri hivyo labda hawe tu aende tu kufanya kazi kwamba asiangalie vitu vingine?
Anaenda kufanya kazi, si anaenda kazini, haendi kutumia pombe, haendi kufanya anasa, anaenda kufanya kazi. Ni kama vile tu tuseme labda mtu ni kama Simba na Yanga. Wewe una shabiki yako ni Simba, lakini umepata ajira Yanga, utakataa kuuza jezi ya Yanga kwa sababu wewe ni Simba? Hapana, unaenda kufanya kazi, lakini la kwako linabaki moyoni. Kwa hiyo imani yake itabaki kuwa imani yake, lakini yeye anaenda kazini kufanya kazi, sio kufanya vitu vingine.
Haya, mimi nadhani tuishie hapa kidogo, lakini vigezo na vitu vya kuzingatia ni hivyo. Na msimu huu nadhani ni msimu ambao ni mzuri. Tunategemea mambo mazuri kuona kwa wadada wetu au mabinti wetu kwamba wakawakilishe katika baa zote ambazo wenyewe wanafanyaje, wanatokea na wanafanyia kazi, na waheshimishe hii kazi ambayo wanaifanya. Na hata wewe unayesikiliza sasa hivi na utazama, jaribu kumuona yule binti ambaye anafanya hii kazi, mpe thamani yake, mpe Heshima yake kwamba ile kazi pia anayofanya. So mtu anafanya kazi unaendelea kumshikashika kufanyaje, mwisho wa siku ndo kazi inazidi kudharaulika. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia. Asante sana.